Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika robo ya tatu na tuko katika somo la pili. Itakuwa katika wiki ya Julai 1 hadi Julai 7, na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutaweza kupata ombi, lakini kabla ya kupata ombi tutamtambulisha anaye hudumu pamoja na sisi katika siku ya leo,
Jina langu ni Peter Mogaka Nyanchoga.
kisha baadaye utatubariki kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tuaje mbele zako wakati huu kwa shukurani, sababu umetulinda na umetufikisha wakati huu kwa baraka zingine mbalimbali ambazo hatuwezi kuhesabu sasa tukamaliza. Kwa hiyo tunaenda kuongea neno, Roho Mtakatifu awe ndani yetu ili upate kuonekana wala sio sisi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amini.
Amen.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya kwanza aya ni ya 3, na nitanukuu, inasema: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Tutaweza kuangalia kwa kina mapana ni mibaraka gani hii ambayo Mungu anaweza kututunuku sisi ambao tunamwamini.
Paulo anaanza barua yake kwa Waefeso kwa neno kuu la shukrani, akimsifu Mungu kwa baraka alizomimina, baraka muhimu kwa maisha ya waumini, kama kwamba Mungu amekuwa akifanya juhudi juu ya baraka hizi muhimu tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ambayo imetoka Waefeso 1 fungu la 4. Na anamsifu Mungu kwa kufanya kazi katika vizazi kwa niaba ya waumini. Ufunguzi wa Paulo hapa unawafanya Waefeso kuwa wa maana sana katika kuiga jinsi ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa baraka nyingi alizotoa.
Naam, sijui kama unaweza kutuambia mawili matatu kutokana na siku ya utangulizi.
Paulo amejaribu kuwahimiza Waefeso katika njia zao za kurudi ndani ya Yesu na kumtukuza na kujiimarisha imani yao ndani yake.
Naam.
Juu Paulo mwenyewe alikuwa amepata mateso na alikuwa ako gerezani. Kwa hivyo alikuwa na nia, wala amewacha nyuma ambao walikuwa ni wafuasi ambao yeye alikuwa ni mhubiri au mhudumu wao, ili wapate kudumu ndani ya imani, hata ingawa yeye alikuwa amepata tatizo hilo la kufungiwa gerezani, lakini wasije wakafa moyo, waendelee kuzidi katika imani yao ndani ya Kristo, wakitamania yajayo ambayo zaidi mno ni uzima wa milele.
Naam. Naam.
Asante.
Nakumbuka wiki jana pia tuliweza kuangazia kuwa mchakato mzima wa kuweka Paulo gerezani uliweza kuwafanya wale waumini ni kana kwamba wangeweza kukata tamaa, lakini anaweza kuwahimiza wazidi kudumu ndani ya Yesu Kristo kama vile ambavyo umetueleza. Na siku ya Jumapili tutaangalia kuchaguliwa na kukubaliwa katika Kristo.
Ujumbe wa shukrani kwa kawaida hujumuisha maelezo ya zawadi au zawadi zilizopokelewa. Paulo anajumuisha orodha ndefu ya karama katika Waefeso 1 mstari wa 3 mpaka wa 14, anaposhukuru Mungu kwa baraka za Injili. Kushukuru kwa ajili ya zawadi huja baada ya kupewa hiyo, kupata hiyo zawadi.
Naam. Nakumbuka mpango wa Mungu tulisema aliweza kuweka tangu misingi ya dunia kuwepo. Kwa hivyo ni baraka ya Injili tunaona Paulo akiweza kuipatiana hapa katika Waefeso 1, tutasoma 3 hadi 14 tuweze kuona alikuwa na nia gani pale ambapo anaandika barua hii. Tutaweza kuzingatia, tumesema kitabu ni cha Waefeso 1, tutaanzia 3 hadi 14. Tutaweza kujua Mungu ni nani na kusudi lake ni lipi kwa sisi, na tutaweza kuzingatia njia ya Kalvari. Sijui kama utaweza kutuambia Kalvari, pale ambapo unakumbuka Kalvari, nini ambacho kinakukumbusha?
Kalvari vile nitaweza kumbuka ni pahali Yesu alipopelekwa ili kusulubishwa katika ule mlima huko, ndio ulikuwa unaitwa Kalvari.
Naam.
Na lengo kuu kwa sisi kama wokovu ni kwamba alienda pale kujitoa kama kafara ya kipekee ili tupate uzima wa milele. Sababu kafara mbeleni zilikuwa zinatolewa kwa kutoa mwana kondoo, lakini wakati huo yeye alijitolea kama sasa mwana kondoo wa daima au wa milele, ili wale kondoo walikuwa yani walikuwa wanatupeleka mbele ili tumtazame yeye kama mwana kondoo wa pekee angetolewa huko Kalvari ili apate kutuokoa ili tupate uzima wa milele.
Kwa hivyo kwa lugha nyingine unajaribu kusema ilikuwa vivuli ambavyo Yesu anakuja kutimiza. Na kumbuka, pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hivyo lazima damu ingemwagika Kalvari pale mtini ndiposa tuweze kupata ondoleo la dhambi. Lakini kumbuka ni kwa yule yeyote ambaye atamwamini. Kwa hivyo kuna kigezo kimoja lazima tutimize, lazima tumwamini Yesu kuwa anaweza kutukomboa. Na hili tutaweza kukumbana nalo tutakavyozidi kusoma. Tatu inasema, tukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo baraka za roho hizi ametubariki zote, hakuna ile moja ambayo tutasema ameficha. Ameweza kutumiminia mibaraka hii ndiposa tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Nne inasema, kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sijui unaweza zungumzia nini kuhusiana na upendo wa Mungu?
Upendo wa Mungu vile alivyotupenda sana mpaka akamtoa mwanawe ili kupitia kwake apate kutuokoa au apate kutupa ondoleo la dhambi kupitia kwa kuingia kwake msalabani.
Naam. Na kwa hivyo tunaweza sema ni kana kwamba himaya ya Mungu imetengenezwa na upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo, na pasipo pendo hakuna Mungu pale.
Ndio nisema.
Nitasoma 5 ambayo inasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Nakumbuka 3 tumeweza kusema kusudi la Mungu ni kutubariki. Kwa hivyo kusudi la Mungu la kwanza ambalo tunakumbana nalo hapa ni kutubariki. Na anatubariki na mibaraka ya Roho. Tutaweza kuona la pili kuwa ameweza kutuchagua. Lakini Mungu amewachagua binadamu wote, lakini yule ambaye anamkubali ndiye anayepata msamaha. Sijui kama hilo unaweza ukalizungumzia. Nitasoma 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kitabu ni cha waraka wa Ibrania 4:14 nasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo tunakaribia kiti cha neema ya Mungu ili tuweze kupata rehema, na pale ambapo kuna mahitaji tunapokea neema. Kwa hivyo hilo ndilo kusudi la Mungu. Ndiposa yuko mbinguni kwenye kiti cha enzi pale mkono wa kuume, anatuwakilisha sisi wanadamu kwa sasa. Je, ni vipi tulivyokombolewa na ni vipi tunapata msamaha ndani ya Yesu Kristo?
Kukombolewa huku ni wakati alijitoa mwenyewe kama kafara, ili katika hiyo kafara, kupitia kwa kafara hiyo, tupokee uzima wa milele tukimwamini vile ulisema.
Naam. Naam.
Na tunapomwamini tutazingatia mafundisho ambayo alitoa ulimwengu huu kupitia kwa kufundisha wanafunzi wake ambao sasa ni sisi na walimwengu wote kwa kijumla. Kwa hivyo sasa vile tulisoma hapo nyuma, kama kuhani mkuu ako mbinguni ili kututetea dhambi zetu, anazipeleka usoni mwa Baba yake ambayo ni Mungu au Baba wetu sisi sote, Alafu sasa katika, yani anafanya upatanisho kati ya sisi na Mungu kupitia kwa kusamehewa dhambi ambayo tumefanya.
Naam. Nakumbuka pia tuliweza kusema njia ya Kalvari pale tunakumbana na Yesu akimwaga damu ndiposa tunaondolewa dhambi zetu. Nitasoma 1:6 inasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Unajua kuna watu wengi ambao wanasema neema, wamekuwa wakihubiri neema ambayo ni rahisi sana. Hivi kwamba wanasema kwa kukubali tu hakuna kitu kingine ambacho unafaa kufanya. Kwa kukubali tu unaandikiwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu. Lakini ukisoma Biblia, neema ni mwalimu, kwa sababu wale watu ambao wanafundisha neema wanasema haupaswi kushika zile sheria za Mungu. Lakini ukisoma katika kitabu ni cha Tito, tutaweza kujifunza, je, kazi ya neema ni gani? Kwa sababu watu wanaidhalilisha sana neema hivi kwamba wameifanya inakuwa ni kana kwamba si kitu, unaweza kuzidi kutenda dhambi, ni kana kwamba tunaokolewa ndani ya dhambi, si tunaokolewa kutoka kwa dhambi. Lakini kumbuka Yesu alikuja kutuokoa kutoka kwa dhambi, si ndani ya dhambi. Mtu haokolewi ndani ya dhambi, bali kutoka kwa dhambi. Kitabu ni cha Tito 2:11, tutaanzia 2:11 ambayo inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hivyo unaona kazi ya neema tumesema moja ni kukataa ubaya. Jambo la pili tukasema kuachana na tamaa za kidunia na tupate kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu. Kwa sababu kuna watu wanasema katika ulimwengu huu hakuna binadamu anayeweza kuishi maisha ya utauwa. Je, unakubaliana na hilo? Kuna wakati ambao unafika pengine binadamu anaweza kuishinda dhambi.
Tukiweka Mungu ndani yetu na tukiweka Yesu katika mioyo yetu, iko uwezekano wa kuishinda.
Naam.
Lakini kujitegemea kikamilifu ati ni sisi tutashinda, mwovu shetani naye ako na mbinu mingi na anajua udhaifu wetu. Ataweza pitia udhaifu ule ambao anajua mtu huko ndani yake na apate kukushinda. Kwa hivyo kwa dhambi ndio tutaweza kuishinda tukiwa ndani ya Yesu. Ndio naweza niseme.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na ushindi dhidi ya dhambi lakini tukimtumainia Yesu. Binadamu yote hawezi kujitumainia na kujipiga kifua kusema ameishinda dhambi. Kumbuka ni Yesu ndani yetu anaweza kutuwezesha kuishinda dhambi. Naam, tutasoma 1:7 katika kitabu ambacho ni cha Waefeso ambayo inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Ndio hivyo.
Tumeweza kuliangazia hili ambavyo tumesema jinsi ambavyo tunaweza kupata ukombozi ni kumtazama Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika Kalvari. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja hadi 8 ambayo inasema, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. 9, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Je, siri ya mapenzi yake ni gani?
Siri ya mapenzi,
Ambao anasema ni mystery.
mystery ya mapenzi ya Mungu.
Naam. Naam. Katika ukizingatia muktadha wa dondoo hii ambayo Paulo anaizungumzia.
Siri yake vile mimi nitaona ni, unajua sisi tupate kumwamini na kuzingatia kwamba yaani maagizo yatokayo kwake ndio ya muhimu katika maisha yetu, na hayo maagizo yako katika ndani ya maandiko yake matakatifu.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri hapo ndiposa tukizingatia vile tunaagizwa ndani ya maandiko matakatifu ndio tutaweza kupata nafikiri misingi au msingi thabiti ambao utatuongoza kwa njia ya imani.
Naam. Kwa hivyo ni kutambulisha mipango ya Mungu kwa sisi, kwa sababu Mungu anataka kutufunulia. Hakuna kile kitu ambacho Mungu amekificha. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kuna yale mambo ambayo Mungu ameyaweka siri na kuna yale ambayo ameyafanya tuweze kuyajua, lakini yale ambayo ametufunulia yanaweza kutufikisha mbinguni. Kwa hivyo hatuna haja ya kupekua pekua yale ambayo hayajafunuliwa kwa sisi. Kwa hivyo tuweze kuzingatia Biblia ambayo tumepatiwa Inaweza kutufikisha moja kwa moja hadi mbinguni iwapo tutazingatia kile ambacho kimeandikwa pale. Ndiposa Mungu anaweza kutambulisha mipango yake kwa sisi. Na Paulo pia anaweza kuwaandikia Waefeso akiwaambia kuwa Mungu ametambulisha mipango yake katika Biblia iwapo watazingatia yale. Kumbuka wiki jana tuliweza kukumbana na miungu ile ambayo walikuwa wakiabudu, Artemi na miungu mingine ambayo walikuwa wakipigia upato, lakini pale ambapo Paulo anakuja na kuweza kuhubiri wanaweza kuokoka, na tunaweza kupata wakichoma vile vitabu vya dhamani sana. Na kumbuka katika kuchoma vitabu vile tuliweza kusema ilikuwa ikiashiria kuyaacha yale ya kale, ni kana kwamba unachoma zile hulka za kitambo na kuweza kumkubali Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuwa na mwanzo mpya lakini ndani ya Yesu Kristo. Naam.
Yale tumefunuliwa kupitia kwa maandiko matakatifu tuyazingatie, na yako mengine ambayo saa ingine ulisema katika kitabu hata hakijatajwa hapa, lakini kiko katika kitabu Kumbukumbu la Torati 29 verse 29.
Naam. Kumbukumbu la Torati 20 29 29.
29:29 inasema yale tuliyofunuliwa na Mungu tuzidi kuyafanyia kazi kulingana na hayo, na yale ambayo hatukufunuliwa tutaweza kuyawacha, sababu mujue Mungu ana nia na ana lengo ili apate kutuonyesha penye tunge step on au penye tungetembea ili tufikie wokovu.
Naam. Naam. Kwa hivyo katika kitabu ni cha Mithali Mungu anasema yeye ndiye anaongoza hatua za mwenye haki. Kwa hivyo katika yale ambayo Mungu ametufunulia anatuelekeza kwenye haki. Naam, na ukisoma Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Nitasoma 1:10 ambayo inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Vitu vyote ni kana kwamba vimefunuliwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo pasipo Yesu Kristo hakuna lolote ambalo linaweza kuendelea. Kwa hivyo kwa lugha nyingine anatuhimiza tuweze kumwamini Yesu ambaye ni njia
Ni njia na uzima.
na uzima. Kwa hivyo tukiwa na Yesu tuna uzima. Kwa hivyo yule anamwamini Yesu anapata uzima wa milele. Mambo yote yanaweza kufunuliwa ndani ya Yesu Kristo. Je, Mungu anabahatisha ama mambo yote ameyaratibisha?
Mimi naona kama ameyaratibisha, si ati anakuja kushtukia ati ili liwe na hili liwe, yani kighafla hivi.
Naam.
Hii maneno ya haya maneno ya Mungu yote yani ameyaratibu tangu mwanzo. Ndiposa hata imeandikwa hapo kwamba hata tangu hata dunia kabla ilikuwa imewekwa misingi ya kuumbwa, Mungu alikuwa anajua kile kingetendeka mbele.
Naam.
God knows everything. Mungu anajuanga kila kitu. Kwa hiyo ameratibisha haya mambo yote. Aliratibisha, alijua tungeanguka ndani ya dhambi kupitia kwa shetani, na kulikuwa na mpango wa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo ambaye angetufia msalabani. Vile ulisema tukimwamini. Juu watu wengine wanasema vile alikufa alitakasa kila mtu hata asiyemwamini yote na kuzingatia mafundisho na maagizo yake. Mtu kama huyo ndipo saa ingine hata wakati Yesu atakaporudi wakati mwingine kuja kutunukia watu ufalme wa milele, iko wale amechagua ambao ni wake, ambao ndiye atawapea hao ambao hao ni watakatifu au wale ambao wameteuliwa, wateule wake.
Nakumbuka anaposema kuwa amewachagua, si kana kwamba anatumia ameweza kufanya pengine ni amefavor watu hawa, wameweza kuenenda sawasawa na matakwa yake. Kwa hivyo wanachaguliwa kutokana na hili, kwa sababu kuna watu ambao wanasema Mungu amechagua watu, kwa hivyo haijalishi unafanya nini, ukiwa umechaguliwa utaenda mbinguni na ikiwa hujachaguliwa utabaki motoni. Kumbuka tumeweza kusema Mungu hana upendeleo, na sijui ni kigezo gani ambacho anatumia kuwachagua watu wake.
Kile anatumia ni wale ambao wamesikiza ujumbe wake, kuuamini na kuutenda.
Naam. Kwa hivyo wamekubali wito.
Wale wamekubali wito wake.
Kwa sababu kuna watu ambao wamealikwa. Kwa hivyo katika karamu kuna wale wamealikwa na kuna wale katika kualikwa watakataa mwaliko. Na iwapo utakataa mwaliko, basi hautakuwa na fursa ya kuweza kujiunga na mwenye karamu. Kwa hivyo lazima uweze kukubali wito ndiposa uweze kuwa kwenye karamu. Na kwenye karamu lazima pia uwe umevalia vazi lile ambalo limepatianwa. Kwa sababu Mungu anapatiana vazi, lazima tuweze kuwa na ustahili wa haki ya Yesu Kristo. Kwa sababu kuna wengine pia wamealikwa karamu lakini wanataka kuja na nguo zao. Na kumbuka yule mwenye karamu anapatiana nguo. Kwa hivyo hawezi kuja na nguo zako. Lazima uweze kuvua matendo ya mwili, uweze kuvaa matendo ya rohoni ambao ni ustahili wa haki ya Yesu Kristo. Naam, tutasoma 11 ambayo inasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. 12, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake sisi tulio tangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Kwa hivyo kuna jambo ambalo tumeweza kulisoma hapa, kumwekea Kristo tumaini letu. Kwa hivyo wale ambao wanachaguliwa ni wale ambao wameweka matumaini yao ndani ya Yesu Kristo, kama vile ambavyo Biblia imeweza kusema. 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hivyo kwa kumwamini Mungu unaweza kutiwa muhuri. Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa tukizungumza katika kitabu cha Ufunuo, tuliweza kusema siku za mwisho ndiposa watu wa Mungu wataweza kuwekwa muhuri. Lakini Paulo anatuambia kuwa unapomwamini Mungu anakuweka muhuri. Lakini lazima uenende katika nuru ambayo umepokea, lazima uakisi tabia ya Yesu Kristo. Lakini ukianguka usije ukabaki pale chini. Unamwamini Yesu anakuinua. Ukisoma katika Yuda 1:23 na 24, kuna yule mmoja tu ambaye anaweza kukufanya usianguke, ambaye ni Yesu Kristo. Tumesema kitabu ni cha Yuda 1:23 ambayo inasema 1:24, Yuda 1:24 inasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Kwa hivyo anaweza kutufanya tusianguke na anaweza kutusimamisha. Kwa hivyo ni kumtumainia Yesu. Kwa hivyo ndiposa katika juma hili tulikuwa tukiangazia mada ambayo inasema, mada ya juma hili ilikuwa mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Kwa hivyo mambo yote yanawezeshwa ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama utaweza kutujuza ulimwengu wa roho ni upi, pale ambapo Paulo amekuwa akiandika mara nyingi ulimwengu wa roho. Je, anapoandika ulimwengu wa roho anataka tuuelewe kivipi?
Ulimwengu wa roho, mi naona Paulo anamaanisha huko mbinguni penye Mungu mwenyewe anakaa, yani makaoni pa Mungu pale.
Naam.
Juu hapo ndio iko kiti chake cha enzi, na ulimwengu wa roho naona kama msingi wake au misingi yake iko hapo.
Kwa hivyo naam.
Sina mengi ya kuongeza pale, isipokuwa ni kama naona kama siku ya Jumatatu ilikuwa imesema ukombozi wa gharama, msamaha wa kina.
Naam.
Nikaona kwamba hali ya ukombozi, ukombozi wetu, nikaona ni kama iko utumwa hii inaitwanga slavery, ile ambayo ilitendeka kitambo, ambayo mtu alikuwa amekuwa slave ya mtu mwingine ambaye anamcontrol, mlipi hata mshahara, na saa ingine anamupa mateso mengi, na utumishi wa yule mtu ulikuwa kati ya huyo mtu mwingine.
Naam. Naam.
Hiyo ilikuwa utumwa. Nasi naona utumwa wetu ulikuwa ni wakati shetani ametucontrol, tunatumika kupitia yeye kama sasa ndio kiongozi anatuonyesha vile tunafanya.
Naam.
Kutoka kwa utumwani, kutoka kwa hii utumishi wa shetani na tuingie kwa utumishi wa Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, ili tupate uzima wa milele. Kwa hivyo utumwa ni dhambi. Tukiondoka kwa dhambi tukuje kwa Yesu, tumekuja pande ya huru.
Ni kana kwamba tumekombolewa.
Tumekombolewa, ndio ukombozi.
Nakumbuka tumekombolewa kwa gharama, kwa sababu Yesu Aliweza kumwaga damu na deni tunadaiwa.
Actually.
Kuna waimbaji fulani ambao wameimba deni unadaiwa. Iwapo unasema wewe ni Mkristo, kuna deni ambalo unadaiwa. Je, utafuata ushauri wa Yesu ama utafuata ushauri wa Shetani? Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Natumai mnazidi kubarikiwa na kutamatisha. Tutaamini tuweze kupata ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa Yesu Kristo ambaye alimwaga damu yake Kalvari, ndiposa yule atakayemwamini apate uzima wa milele ili asije akapotea. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji popote walipo, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.